As political activity ahead of the 2027 general election continues to gather pace, leaders allied to President William Ruto have continued to criticize the united opposition, accusing it of advancing divisive narratives and applying double standards in its engagement with the government. Speaking during a women empowerment program in Kabel in Baringo South in the county of Baringo, the leaders defended the current administration while calling for respect for leadership and national unity. They, however, faulted sections of the opposition for what they termed as selective criticism of past regimes. They further argued that the current wave of criticism directed at William Ruto is driven by regional bias, insisting that the head of state deserves respect like his predecessors. The leaders urged Kenyans to remain united and reject political narratives aiming at undermining government efforts.
Mochongoi nebo Mochongoi.
Okongoi seneta koichil biik en ng'alekab sipitalisiek.
Baringo lazima vijana wetu waamke asubuhi, siku ya kura ya kuchukua kadi inaisha Jumatatu. Tafadhali chukua kadi ya kuprotect William Samoei Ruto. Itakuwa aibu sana ati William Ruto aongoze term moja peke yake na kwa sababu wewe huna kadi. Itakuwa aibu sana. Chukua kadi. Kenya mzima sisi tunasema William Ruto two term.
Serikali ni mbaya wakati watu wengine wako ndani ya serikali. Wakati wametoka nje ya serikali, serikali inaharibika. A government cannot be good when you are inside and bad when you are outside. Ile shida tuko nayo Kenya yote ilianzishwa na ile serikali zingine za Uhuru na watu wengine, na kwamba hamkuona ikiwa mabaya siku hiyo. Ikiwa ni Rais William Ruto ambaye amepeleka Kenya iende Singapore, ndio rais wa Kenya, mnaanza kusema serikali si mzuri. Serikali si mzuri wapi?
Kama wamama hatujui ukabila. Wamama si tunajua ukabila? Si mahali unaolewa ndio wewe ni wa huko? Hao viongozi wenye wanataka kutuletea ukabila Kenya, mnawaambia nini? Waende wasiende? Wapotelee? Wanataka kutuletea ukabila, kutuletea mambo mengi, mambo ya clashes, na sisi hatutakubali.